Sawa, ni taarifa mpya na inabidi tu mashabiki wa Diamond mumpokee shemeji yenu mpya. Yaani Diamond anapodate na mwanamke ambaye kwake yeye anakuwa amempenda, kwa hiyo inabidi mashabiki pia wampende shemeji ambaye Diamond kwa muda huo ameweza kumchagua. Sasa new couple in town, yani hili hapa nafikiri halina haja ya mazungumzo mengi sana, kila kitu kimenyooka. Unaambiwa penzi la Diamond na Munsi halikuanzia ile siku ya jijini Dodoma kwenye show ambayo Diamond ya Leto Tour aliweza kutumbuiza na kumpa ua pale mbele ya watazamaji na ulimwengu wa Tanzania uliokuwa unashuhudia show ile ambayo nafikiri jamani, dada yangu Zuchu asijifanye kwamba hajaona show ile pale. Ukiangalia kwenye TV lazima aone matukio yote ambayo mume wake uhalali aliweza kuyafanya. Sasa ukweli ni kwamba tukio kwa Diamond kumfanyia Zuchu kama vile ni mchongo wa kawaida sana, hata kama namdharau, lakini kidogo imekosa discipline, yani ni kama dharau ambayo ametengeneza na kumdharaulisha mke wake. Lakini inavyoonekana ni kwamba Munsi na Diamond yani hawakuanzia siku ile, lakini back in the days walikuwa wanawasiliana na walikuwa wana mahusiano. Sasa unaambiwaje kitendo cha Diamond kuthibitisha kwamba anaweza akafanya kitu kwa ajili yake, yani kile ni kama improvement ambayo Munsi amejithibitishia kwamba yeye anapendwa, na ndo maana yani ule ni kama mchezo na mtego ambao Diamond alipewa kama mtihani kwamba jamani, wewe si unanipenda? Kama unanipenda basi mbele ya mashabiki zako, hata kama una mke wako ambaye umesema kwamba unaweza ukafanya chochote ili mradi niamini kwamba unanipenda, basi hakikisha unafanya kitu kwa ajili yangu. Na Diamond kama kawaida akaona isiwe kesi, siwe unyonge, na kaonyesha bila chenga kwamba anampenda Munsi, hata kama utofauti kweli upo. Zuchu ni mwanamke ambaye anaonekana kuwa ni mwanamke wa kawaida, hana shepu, hana rangi, yani kiuhalisia katika ule mvuto unaowaona wanawake wa Diamond ambao ni michepuko, yani kabisa inajulikana kwamba Zuchu ni mwanamke wa kawaida, lakini kifuture wife material kama unavyojua, yani mwanaume yoyote ambaye ni tajiri ama pia ana IQ ya kutosha huaga haangalii sura wala muonekano wa mtoto wa kike ambaye ni future wife wake. Kwa hiyo kwa Diamond kuishi na Zuchu siwezi nikashangaa sana, kwa kuwa ni falsafa ya mabosi wengi sana na matajiri ambao huaga wanawake zao, tena ambao ni wake zao kabisa, huaga ni wanawake wa kawaida sana, kutokana pia na IQ za hao wanawake. Mwanamke ambaye anakuwa na muonekano asilimia kubwa huaga IQ zao zinakuwaga ni ndogo, lakini kwa wanawake ambao huaga wanaonekana ni wa kawaida, sura zao ni za kawaida, huaga wana IQ kubwa sana. So pia ndo chanzo cha Diamond kumuoa Zuchu haraka haraka, lakini kimvuto Diamond havutiwi na Zuchu, na ndo maana michepuko.